Ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msemo huu unadhihirishwa nchini Venezuela mara baada ya rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro kutangaza sikukuu ya Krismasi kuwa isheherekewe Oktoba 1. Kwa kawaida sikukuu ya Krismasi ambayo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Kristo husherekewa duniani kote ifikapo Disemba 25 kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu mambo ni tofauti kabisa kwa raia wa nchi hiyo, huku rais akidai ni njia ya kuleta amani na furaha kwa taifa hilo. Maduro mwenye umri wa miaka 61 amesema sherehe hizo zitaleta amani, furaha na usalama kwa wote, ingawa wachambuzi wa siasa wanadai kuwa ni mkakati tu wa kisiasa wa kudhibiti upinzani katika kipindi hiki ambacho hali ya kisiasa nchini humo imezidi kuzorota. Maduro amenukuliwa akisema kuwa ni Septemba na tayari inanukia kama Christmas, ndio maana mwaka huu kwa heshima na kwa shukrani kwenu nitaamuru Krismasi isogezwe hadi Oktoba 1. Hayo ni maneno ya rais huyo. Tangazo hilo linakuja wakati kukishuhudiwa migogoro ya kisiasa mara baada ya uchaguzi uliofanyika Julai 2024 ambapo Maduro alithibitishwa na mahakama ya juu kuwa ni mshindi kwa asilimia 52 ya kura kwa mujibu wa Baraza la Taifa na Uchaguzi CNE la nchini humo. Maria Mwita, TZW, Dar es Salaam.